Baada ya kupewa kichapo cha mbwa koko, lakini pia baada ya kupoteza wenzao karibia 70 katika eneo la Belgorod, mkuu wa kundi la wanamgambo ambalo lilihusika katika uvamizi wa mpakani nchini Urusi kutoka Ukraine ameapa kuongoza uvamizi zaidi kama huo. Hata hivyo, Urusi ilishaapa kusema kwamba kama wataendelea watasakwa na watadhibitiwa. Mkuu huyo wa kundi lililofanya uvamizi anasema, nadhani utatuona tena upande huo, alisema Bwana Denis Kapustin aliyeongoza kikosi cha kujitolea cha RDK. Urusi ilisema imezuia uvamizi huo na kuua zaidi ya wahujumu 70, na hii ni kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu, na aliahidi jibu kali kwa uvamizi wowote wa siku zijazo. Ukraine ilikanusha kuhusika na uvamizi huo, lakini RDK pamoja na jeshi la uhuru wa Urusi LSR walidai kutekeleza uvamizi wa Jumatatu katika eneo la Belgorod. Akizungumza siku ya Jumatatu na waandishi wa habari katika mpaka wa Ukraine, Kapustin ambaye jina lake halisi ni White Rex alisema, tumeridhika na matokeo ya uvamizi. Alisema kundi lake lilifanikiwa kukamata baadhi ya silaha ikiwa ni pamoja na shehena ya magari ya kivita yenye silaha na kuwashika mateka watu kadhaa wakati wa operesheni hiyo kabla ya kuondoka katika eneo la Urusi baada ya saa 24 baada ya majeshi ya Urusi kuamua kufanya kazi kuwaondosha kwa nguvu. Alisema wapiganaji wawili wa RBK walijeruhiwa, akikanusha madai ya jeshi la Urusi kuhusu hasara kubwa iliyofanywa dhidi ya wavamizi hao. Hata hivyo, LSR ilisema wapiganaji wake wawili wameuawa na 10 wamejeruhiwa, lakini hawakujibu ni kwa nini wameondoka katika eneo hilo baada ya masaa 24. Lakini kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Urusi Bwana Sergei Shoigu ni kwamba wanamgambo hao wameondoka katika eneo la Belgorod kutokana na jinsi ujasusi ulivyokuwa ukiwatafuta, na inadaiwa hata hao 70 waliouawa na kuna wengine zaidi ambao walisakwa kimya kimya. Hata hivyo, Urusi iliapa kusema kwamba wakati huu ambao Ukraine inatumia baadhi ya waasi katika nchi ya Urusi, basi Urusi italipiza kisasi. Baadhi ya wachambuzi wa mambo walikuwa wakihoji imekuwaje mpaka wanamgambo wakaingia katika ardhi ya Urusi. Wengine wakatafakari na kwenda mbali zaidi na kusema kwamba huenda walipata silaha kutoka nchini Ukraine ama zile zinazotoka katika nchi za magharibi, na ndio maana moja kwa moja Urusi ikazishutumu nchi za magharibi pamoja na Ukraine kuhusika katika uvamizi wa ardhi yake. Hata hivyo, Ukraine kama tulivyosema awali ilikanusha kwamba haikuhusika, ingawa kiongozi huyo wa kundi la DPK alithibitisha kwamba wao ndio waliohusika katika uvamizi wa eneo hilo la Belgorod, na anaapa kwamba wataendelea na uvamizi na serikali ya Urusi ipo makini katika kuhakikisha kila anayehusika na uvamizi wa eneo katika maeneo ya Urusi basi anasakwa na kuonekana. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa, na kubwa ni wanamgambo ambao tunaweza tukasema kwamba ni waasi wa Rais Vladimir Putin wameuawa karibia 70, lakini kiongozi wao anasema watafanya kazi hiyo kwa mara nyingine tena, ingawa Shoigu ambaye ni waziri wa ulinzi wa Urusi anasema watawasaka kila upande katika ardhi ya Urusi, na lengo lao hawataki kuona yeyote akivamia katika ardhi ya Urusi. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment na usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote uweze kufahamu mambo mengi yanayojiri ulimwenguni.